Salamu tena ndugu yangu na kusalimu, ila nina swali ndogo ya kukuuliza pia na shauri. Kwa nini unakuwa na tabia sana ya kumwelezea mtu shida za maisha yako? Uone kwamba unajitatiza kabisa. Lakini jiswali, yule unayempatia habari za maisha yako, yeye hana shida zinazomsumbua? Kwa nini hakuelezee nazo? Ila elewa, kadiri unampatia mtu historia za maisha yako, unamfanya kuwa mwandishi wa gazeti ya yale shida yanayokutesa. Ukipita njiani na mitaani, unakutana maisha yako yanasomwa somwa. Elewa kwamba walizisomwa kwa gazeti ya mwandishi uliyemwelezea maisha yako. Alafu sasa, shikamana na yale yanayokusumbua, mpelekee Bwana, ndiye anatujua vizuri na ndiye rafiki mzuri. Barikiwa na Bwana. Niite mchungaji Ciza-kusinza John kutoka DRC Congo. Mungu akubariki, sambazie pia wengi. Amen.